Tusonge mbele mtazamaji, ambapo wanamazingira wametoa wito kwa idara husika za kubuni sera kupitia ama kupatia kipaumbele uhifadhi wa mazingira ambao ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili.
Wito huo unajiri huku mataifa yakishinikizwa kutekeleza mfumo wa kimataifa wa uhifadhi almaarufu Kunming Montreal wa mwaka 2022 ambao unalenga kusitisha uharibifu wa mazingira na viumbe hai kufikia mwaka 2030.
Mtazamaji, haya yanajiri huku mataifa yakijiandaa kwa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusiana na mazingira na viumbe hai almaarufu COP26 litakalofanyika nchini Kolombia mwaka huu.
Taarifa zaidi ni kwenye mseto wa taarifa zetu za kaunti.
Huku ikiwa imesalia miaka 6 kwa mataifa kutekeleza azimio la kimataifa kuhusu viumbe hai la Kunming Montreal la mwaka 2022, mipango inaendelea ya kubuni mikakati ya utekelezwaji wa uhifadhi wa viumbe hai nchini.
So if a country like Kenya delays its biodiversity action plan, that means it is creating less and less opportunities for itself to implement the global biodiversity framework.
Kaimu katibu mtendaji wa Umoja wa Mataifa kuhusu mkataba kuhusu viumbe hai David Cooper alibainisha kuwa mataifa yaliyotia sahihi azimio hilo yako katika nafasi bora ya kunufaika zaidi na kupata fedha za kuisaidia miradi kuhusu viumbe hai. Katika kaunti ya Nairobi, baadhi ya walimu wa shule za junior secondary walishiriki maandamano kushinikiza serikali kutii agizo la mahakama kwamba waajiriwe kwa masharti ya kudumu.
Any teacher who shall report to school in the name of internship shall be deemed to have violated the court ruling.
Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, kundi la wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kwa jina Diversity in a Family limeibua wasiwasi kuhusu unyanyasaji wa kifamilia na ubaguzi unaodaiwa kufichwa na kufanywa kuwa wa kawaida licha ya uangalizi wa makundi ya kidini kwa kigezo cha kulinda na taasisi ya familia.
We speak against the family violence that comes from men who feel that they own the bodies of women in their households and that women are less capable of providing for their families.
Wakati huo huo, mpango wa kuwasajili na kuwafikia zaidi ya watu 1,000 wenye mahitaji maalum kutoka kaunti ndogo za Teso Kaskazini, Teso Kusini na Bunyala katika kaunti ya Busia umezinduliwa ili kuwezesha kupata msaada kutoka kwa serikali.
Wakati wa kwenda shule, mtoto mwenye anaenda shule hawezi kuenda, lazima ubebe. Mama hapa anahitaji usaidizi na sina chochote.
Na mwanamume mwenye umri wa makamo kutoka Eor Ekule, kaunti ya Narok, amelalamikia ukosefu wa usalama baada ya kushambuliwa na watu wasiowajua alipokuwa akielekea nyumbani. Hatimaye maofisa wa polisi wanaolinda ardhi inayozozaniwa ya ekari 66 iliyoko Kilimanjaro, Karen, wameamua kumwachia mmoja wa wahusika Kanji Patel umiliki wake. Ardhi hiyo ilizua mzozo mkali wiki iliyopita baina ya Kanji Patel na Dorcas Kiptoo na kuwalazimu polisi kuingilia kati.
Being an agent of the plaintiff relays much gratitude and appreciation to the Kenya Police who have been instrumental and helpful for gaining possession of the property.